Kuunga mkono katika kuwa na dunia ambayo wasichana wataweza kuzikamata fursa zilizopo, kufurahia uhuru na kukua kwa usalama. Ndugu mgeni rasmi, Shirika la Umoja wa Mataifa la Haki ya Uzazi UNFPA tumekuwepo nchini Tanzania kwa zaidi ya miaka 40 tukishirikiana na serikali kuhakikisha kwamba tunakuwa na dunia ambayo kufikia ndoto zao, na katika kufanya hivyo kuweza kujenga kesho ambayo wasichana wote wataweza kutimiza ndoto zao na matamanio yao walionayo. Hata hivyo, tunatambua kwamba ziko changamoto nyingi na naamini wasichana walioko mbele yetu wanatambua baadhi ya changamoto hizo. Moja ni umaskini. Changamoto ya pili ni imani na mila potofu ambazo zinaendelea kumkandamiza mtoto wa kike. Na tatu ni ufikiaji hafifu wa taarifa na huduma za afya ya uzazi na huduma za kumkinga mtoto dhidi ya ukatili wa kijinsia na ukatili wa kimwili. Nchini Tanzania, wasichana watatu katika kila wasichana 10 wameolewa kabla ya kufika miaka 18. Hali kadhalika, katika kila wasichana wanne, msichana mmoja anapata ujauzito akiwa bado katika umri wa utoto. Na kwa maeneo mengi ya nchi yetu, katika kila wasichana 10, msichana mmoja anakuwa amekeketwa. Na hali hii inatofautiana kutoka mkoa mmoja hadi mwingine, ambapo kwa mfano katika mkoa wetu wa Mara, kwa mujibu wa takwimu zilizopo, asilimia 32, wasichana 32 katika kila 100 wamekeketwa. Na wasichana hawa wanapitia hali hii huku wakiwa hawana uwezo wa kusema chochote juu ya maamuzi haya ambayo yanaathiri maisha yao yote baadaye. Hata hivyo, ndugu mgeni rasmi, pamoja na changamoto hizo tumeweza kufikia mafanikio, kwani takwimu hizi za idadi ya wasichana waliokeketwa zimepungua kutoka asilimia 15 mwaka 2010 hadi asilimia 10 mwaka 2016, na hivi sasa Wizara ya Afya na serikali kwa ujumla wanakamilisha utafiti wa Tanzania Demographic Health Survey. Tunaamini kwa juhudi ambazo wadau mbalimbali wamefanya, takwimu hizi zitapungua zaidi. Ndugu mgeni rasmi, kauli mbiu ya maadhimisho haya yanasema wakati ni sasa, na sisi tunatambua kwamba wakati ni sasa kuongeza uwekezaji na kuhakikisha kwamba hakuna mtu anayeachwa nyuma. Sisi UNFPA kwa kushirikiana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunaahidi kuendelea kuunga mkono sera na mipango yote ambayo inamweka mtoto wa kike katikati katika kufanya maamuzi. Tunaahidi pia kwamba tutashirikiana katika kupanua wigo na ufikiaji wa huduma za mtoto wa kike, lakini pia tunaahidi kuendelea kusaidia juhudi zote za kuwezesha watoto wa kike hasa wanaoishi katika mazingira magumu na katika maeneo ambayo hayafikiki kirahisi kupata taarifa na huduma za afya ya uzazi na kuwakinga dhidi ya ukatili wa kijinsia. Ndugu mgeni rasmi, tunatambua pia kwamba muda uliobaki sio mrefu kufikia mwaka 2030 ambao ni tutakuwa tunajipima katika ile ajenda ya maendeleo endelevu, yani Sustainable Development Goals. Kwa hiyo iko haja ya kuharakisha juhudi zetu. Vile vile tunaipongeza serikali ya Tanzania katika kuhakikisha kwamba inamkinga mtoto wa kike. Juhudi hizo ni pamoja na uzinduzi wa ajenda au mpango mkakati Wa uwekezaji kwa ajili ya maendeleo ya kijana, yani the National Accelerated Action and Investment Agenda for Adolescent and Health and Well-being, juhudi zinazoendelea za kuboresha sera ya kijana Tanzania, yani the National Youth Policy Review, lakini pia juhudi zinazoendelea za kutengeneza mpango wa pili wa MTAKUWA, the National Plans of Action to End Violence Against Women and Children, kwa Tanzania bara, lakini pia na Zanzibar. Sisi UNFPA tunatarajia kwamba kukamilika kwa mikakati na mipango hii itatoa fursa zaidi ya sisi kufanya kazi kwa pamoja na wadau katika kumkinga mtoto wa kike. Ndugu mgeni rasmi, kwa kumalizia, napenda kuwataka wote tulioko hapa kwa pamoja tuweke ahadi ya kuongeza juhudi, uwajibikaji wa pamoja ili kufikia kesho yenye usawa kwa wasichana na wavulana nchini Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza.